Haleluya. Shika daftari lako na Biblia yako sasa. Huu ni wakati wa kula chakula cha kiroho. Tunaenda mezani kwa Bwana. Sema Bwana ameandaa meza mbele ya watesi wako na kikombe chako kimefurika. Kwa hiyo ni wakati wa meza mbele ya watesi. Na obvious meza mbele ya watesi ni neno la Mungu. Ndio linaweza kuharibu na kusambaratisha kila nguvu yoyote ya adui iliyoko katikati na wewe uliyewekwa katikati ya watesi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inamisha kichwa chako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno.
God, we thank you for this word.
Acha neno lako likalete matokeo, likauishe, likabadilishe, likalete nguvu na neema kupitia neno hili.
Let your word bring results. Let it nurture, change, power and grace. Through this word, Lord Jesus, let great things happen.
Ee Bwana Yesu, acha mambo makubwa yakatokee, likabadili historia, mambo ya rohoni yakatokee mwilini, yale mabaya ya rohoni yakafichuke na kuharibika mwilini, katika jina la Yesu Kristo.
Let it change our history. Things of the Spirit to happen in the physical. The bad of the Spirit to be destroyed in the physical. In the name of Jesus Christ.
Asante Bwana Yesu kwa wema na fadhili katika jina lako.
Thank you, Lord Jesus, for goodness and favor in your name.
Kamata masikio yetu, fahamu, akili, ili tuweze kunena neno lako kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo.
Touch our ears and senses, brain, for us to speak and listen your word. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Haleluya. Tunaendelea na somo letu la ndoto, kushughulika na lango la ndoto.
Dealing with the entrance of dreams.
Kushughulika na lango la ndoto.
Dealing with the entrance of dreams. Relations in the dream.
Ndoto ni lango ambalo adui analitumia, lakini ni lango la kimungu ambalo kazi yake ni kuchukua vitu vya rohoni kuvileta mwilini.
Dream is a gate that enemy uses, but it's also a godly gate that its work is to take spiritual things to bring them to the physical world.
Haleluya.
Amen.
Kwa
Dreams.
ndoto ni lango ambalo liko kwenye ulimwengu, kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Dream is a gate that is between the spirit world and the physical world.
Ni nafasi ya wazi iliyoko hapo katikati ambayo inatoa vitu vya rohoni
It is an empty space that is in between, that takes things from the spirit world
kuvileta mwilini, na vile vile pia inaweza ikatoa vitu vya mwilini kuvipeleka rohoni.
to bring them to the physical world. And it can take things from the physical world to take them to the spirit world.
Ndoto.
Dreams.
Na leo watu wengi sana wamepata changamoto ya ndoto na wamekuwa na mashambulizi sana, mashambulizi ya ndoto.
And today many people have had challenges with dreams. They have had affliction through dreams. Affliction through dreams.
Na ndoto zimewakosesha amani wengine, lakini wengine zimeharibu mfumo wa maisha yao.
It has destroyed the system of their life.
Zimeharibu mfumo wa maisha yao.
It has destroyed the systems of their life.
Mfumo wa maisha umeanza kuharibika wengine kutokea kwenye ndoto.
The system of life has started being destroyed from the dreams.
Sasa Mungu amenipa neema hii katika kipindi hiki kuzungumzia haya mambo ya ndoto.
God has given me this grace in this season to speak about things of the dream.
Haya mambo ya ndoto.
The things about dreams.
Ndoto ni mlango wa Mungu kuzungumza na watu.
Dream is an entrance of God to speak to people.
Hebu tusome kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari kuanzia 14 hadi wa 15.
Let's read the book of Job chapter 33.
Ayubu sura ya 33 kuanzia mstari wa 14.
Ndio.
Kwa kuwa Mungu unena mara moja,
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
naam hata mara ya pili,
naam hata mara ya pili,
ajapokuwa mtu ajali.
ajapokuwa mtu ajali.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo uyafunua masikio ya watu.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo uyafunua masikio ya watu. Anasema Mungu hunena na watu katika ndoto.
God speaks to man in dreams.
Kwa ndoto ni njia ya Mungu kuzungumza.
Dream is a way that God uses to speak.
Mungu alileta ndoto ili kuwa na mawasiliano na watu.
God brought dreams so that he can have communication with people.
Mungu alileta ndoto ili kuwa anazungumza na watu ulimwenguni.
God brought dreams so that he can speak to people from heaven.
Anazungumza kuwaonya, anazungumza kuwafundisha, anazungumza kuwapa maelekezo, anazungumza kuwapa taarifa
He speaks to warn. He speaks to teach. He speaks to give them instruction. He speaks to give them information through dreams.
kupitia ndoto. Ni njia ya Mungu
It is the way of the Lord
kuzungumza na watu.
to speak to people.
Anasema uzungumza, usema katika ndoto.
He said he speaks through dreams.
Watu hawapo katika usingizi.
When people, they are in sleep,
Katika usingizi mzito uajiliapo watu, ndipo Mungu huzungumza.
means their deep sleep, that's when God speaks.
Lakini huko huko kwenye kuzungumza, adui shetani na yeye ametumia njia hiyo hiyo.
In the process of speaking, the enemy has also used the same way.
Yeye azungumzi sasa, anapanda mapando yake,
He does not speak. He plants his own plantations.
anapitisha.
He brings.
Kuna tofauti ya Mungu kuzungumza.
There's a difference between God speaking.
Kuna tofauti ya Mungu kuzungumza
There's a difference between God speaking
na shetani kupanda.
and the devil to plant.
Kuna tofauti ya Mungu kuzungumza na shetani kupanda vitu.
There's a difference between God speaking and the devil planting things.
Kuna tofauti njoo, na kuna tofauti mtu anapanda.
There's a difference between planting.
Anapanda. Kuna tofauti ya kupanda na kuzungumza.
There's a difference of planting and speaking.
Sasa shetani hazungumzi.
The devil does not speak.
Shetani anapanda.
The devil plants.
Anaachilia vitu.
He releases things.
Shetani anapanda hofu, kwa anakuletea ndoto ya hofu.
He releases fear. He brings the dream of fear.
Shetani anapanda ajali, kwa anakuletea ndoto ya ajali.
He releases accident. So he brings the dream of accident.
Shetani akipanda mauti, uharibifu, anakuletea ndoto ya uharibifu.
When he plants death, he brings the dream of death.
Lakini Mungu anazungumza.
But God speaks.
Mungu anatoa taarifa.
God gives information.
Taarifa.
Information.
Hebu rudia hapo tena kabla sijaenda mbele.
Mstari wa 15.
Ndio, 14, 15. Miwili tu.
Ayubu sura ya 33 kuanzia mstari wa 14.
Ndio.
Kwa kuwa Mungu unena mara moja,
Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili.
naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali.
Yaani Mungu ukitaka kujua ni ndoto ambayo ina message, ina ujumbe wa Mungu, itajirudia.
If you want to know that it is a dream that carries a message, it has the message of God, it will repeat itself.
Narudia tena. Ukitaka kujua hii ndoto ina message ndani yake, uwe na uhakika itajirudia.
If you want to know the dream has a message in it, be sure that it will repeat itself.
Ndoto zinazojirudia ndio ndoto ambazo ndani yake zimebeba ujumbe.
Dreams that repeat themselves are dreams that within them carry message.
Lakini ukiona ndoto haijirudii, hiyo ni ndoto tu ilikuja kwa namna ambayo
But if the dream does not reoccur, it means it came in a way that
ya shughuli nyingi za kila siku.
of other works.
Lakini pia shughuli nyingi za kila siku ukaona unaziota kwa kuzirudia kila siku, unaota tu unafanya kazi, unaota unafundisha.
But other works of every day, and you keep on dreaming them in repetition that you're working, you're teaching.
Wewe ni mwalimu, lakini kila siku ukilala unaota uko shuleni shuleni.
But every day when you're asleep, you dream that you're in school.
Hiyo sasa sio shughuli za kila siku, ila kuna ujumbe uko humo ndani kwenye hiyo ndoto.
That is not a day-to-day activity. But there is a message within that dream.
Hata kama unaota zile kazi unazofanya kila siku, kuna ujumbe.
Even if you dream your day-to-day activities, there is a message.
Kuna nini?
Message.
Ujumbe. Hata kama mtu asikie. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini tutasomea mstari wa 7.
Look at the book of Genesis, chapter 41, verse 1 through 7.
Huyu ameota ndoto
He dreams
alafu kapuuza.
and ignored it.
Mimi wanafundisha wengi wanaonielewi, nasemaga usipuuze ndoto, lakini pia usiishi kwa ndoto.
Do not ignore a dream, but also do not live by a dream.
Mwanzo sura ya 41 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto.
Ndio.
Na tazama, amesimama kando ya mto.
Amesimama kando ya mto, na tazama ng'ombe saba wazuri wanono
Na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni,
walipanda kutoka mtoni wakajirisha manyasini.
wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine
Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yake kutoka mtoni, wabaya, wamekonda,
wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya, wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto.
wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine
Ukingoni mwa mto.
ukingoni mwa mto.
Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda
Hapo wale ng'ombe wabaya waliokonda
wakawala wale ng'ombe saba wazuri
wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono.
wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili.
Akaamka akalala. Mara ya pili, unaona huyu mtu ameota mara ya kwanza
Tazama,
This man dreamt for the first time
na ameota mara ya pili,
and dreamt for the second time,
alafu kalala.
and he slept.
Angalia kitu gani anaongea.
akalala, akaota ndoto mara ya pili.
Akalala.
Tazama, Masuke 7 yalimea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama, masuke 7 membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao.
Mstari wa 7.
Kisha hayo masuke membamba 7 yakayala yale masuke 7 makubwa yaliyojaa.
Ndio. Makubwa Ndio.
Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu.
Akaamka, Akadharau.
He ignored it.
You can imagine, ndoto inaotwa mara ya kwanza, mara ya pili, lakini bado mtu achukulii uzito.
He dreams for the first time, the second time, but still he does not carry it with depth.
Unapoona ndoto imejirudia mara mbili, mara ya kwanza, mara ya pili, ni ndoto inayojirudia.
When you see a dream comes twice, the first time and the second time, and it keeps repeating itself, do not ignore the dream.
Usidharau ndoto. Biblia inasema akaota ng'ombe alionona anakula, analiwa na ng'ombe aliyekonda, lakini akaota masuke,
The Bible says he dreamt 7 cows that were favored and they were eaten by those who were lean. But also he dreamed.
alafu inamezwa na masuke nyembamba. Alafu akashtuka akasema, ah, kumbe ni ndoto tu.
He woke up and he ignored it, that it's just a dream.
Kumbe ni nini? Sasa leo watu wengi wanaopata mashambulizi kwenye ndoto ni kwamba hawajui maana ya ndoto, na wanaota ndoto inajifanana, inajirudia.
Today, a lot of people get challenges through dreams is that they don't know the meaning of the dream. They dream, they keep dreaming one dream.
Wengine inaweza isijirudie kwa usiku mmoja, lakini kuna kila majira yakifika au kwenye majira fulani lazima kuna ndoto fulani ije na huwa inajirudia.
It may not reoccur the same night, but in every season, in certain times, a certain dream might come and keeps reoccurring.
Wengine ni zaidi ya miaka 20.
And some of them appear that for more than 20 years.
Kuna vipindi fulani vikikaribia, unashangaa unaotaga ile ndoto toka utoto au toka huko shule.
There are certain seasons when they are nearby, a dream keeps reoccurring since childhood or since school.
Kuna watu toka huko shule ukikaribia vipindi fulani ambavyo vinaitwa vipindi hatari au vipindi vyenye sensitive period, labda ni mitihani, hasa darasa la kuvuka lenye changamoto, labda form 2, unashangaa ulipokuwa tu ukikaribia kipindi cha mitihani, shangaa unaota umeshaingia kwenye mitihani, umefanya mitihani, watu wamekusanya, wewe ya kwako karatasi imepotea au imechanika.
There are people from school level, when they get to certain season, maybe dangerous season, maybe examinations in the crossing class, when you're about to reach the examination period, you dream you're in the examination room, you have done the exam, people have gathered, but your paper is lost or it is torn.
Ukikaribia tu mitihani, unashangaa unaota ile mitihani.
When you're near the examination period, you dream that exam.
Na unapoota unafanya, mwisho wa siku wenzako wanakusanya, wewe inaonekana kama umesinzia au inaonekana umechelewa au umekamatwa unaangalizia.
And when you dream doing it, at the end of the day, they gather their paper, but you end up sleeping or delayed or your coat picking.
Mtaini yule msimamizi kila unashangaa hiyo ni ndoto uko nayo toka huko shule.
That is the dream that you have had since school.
Na lilo somo unaloota umekamatwa au umefanyaje, ndio somo lilikuwa ulipendi na ulilifeli.
And that thing that you keep studying is the study that you don't like and you've failed it.
Sasa cha ajabu, umeenda umepenya penya, Mungu, neema ya Mungu amekuvusha, umepaka umekuwa mtu mzima.
You have crossed by the grace of God. You have now grown.
Lakini kila sasa ikikaribia una jambo fulani, jambo lako zuri, unashangaa unaota tena lile jambo, kama umeenda kwenye interview au kwenye tenda, ghafla watu wamefanya, wamekuzuru na umetokea.
But when it's about to get, maybe a great thing is about to happen, you dream that you have gone to an interview or a job opportunity, people get,
Au unashangaa unaenda kazi sehemu fulani, au una interview, unashangaa umefika kwenye interview, umefika siku hiyo wewe unakaribia, wanasema interview tumeahirisha, unaondoka.
or you go to work at a certain place, or you have an interview, you get to the interview. When you're almost there, they ignore the interview.
Na unashangaa unafika pale watu wengine wanafanya, wewe hujapata kazi.
And while you get there, other people do that, but you have not gotten the job.
Sasa kuna ndoto zinajirudia, zinataka kuwa na mfanano toka unasoma.
This same dream keeps reoccurring, and it wants to be alike since school.
Na wewe hujawahi kuhangaika kuzitafutia tafsiri, hujawahi kuhangaika kutafuta maana yake, na unaishi.
And you have never found the meaning behind it. You have never found the meaning, and you keep living.
Na mtu mwenye ndoto za hivyo akikaribia kitu kipya au kwenda kiwango kingine cha maisha, anaota ndoto za nyuma, na ukafanikiwa ukawa unaenda na unafanikiwa, ujue kabisa kama ungepata neema ya kushughulikia ile ndoto, hapo maisha unayoishi leo, hatua ulionayo ya maisha, ungekuwa mbali kuliko hapo.
And a man with certain dreams, when they're about to get a new thing or another level of life, they dream back dreams and realize that you're moving and you prosper. It means if you got the dream to deal with that dream, the kind of life that you live today, the step that you're in right now, you would have been further than today.
Kama pamoja na ndoto zote uko hapo ulipo, maana yake ungekuwa mbali zaidi ya ulipo kama ungejua na kushughulika na hiyo ndoto.
If inclusive all the dreams, you're still where you are now. It means you would have been farther than where you are if you had dealt with that dream.
Kuna watu mna ndoto zaidi ya miaka 20.
There are people who have dreams more than 20 years.
Wengine toka utoto ni ndoto ile ile.
Some of you since childhood, some since youth, and now you're old.
Wengine toka vijana na sasa ni wazee. Wengine kabla hujaoa unaotaga ndoto hiyo, kabla hujaolewa unaotaga ndoto hiyo.
Before you got married, and now you're married.
Na mpaka leo hiyo ndoto inaweza ikaenda ikapita miaka mitatu miwili hujaiota, lakini unashangaa inajirudia tena.
And until today, that dream can pass 3 years, but it keeps recurring.
Huyu ameota
This man dreamt.
Farao Alafu akashuka akasema, ah, ni ndoto tu.
Pharaoh. And he ignored it to be just a dream.
Just a dream. Lakini mstari wa 8 ikabidi kwa rehema za Mungu, kwa sababu Farao alikuwa amepewa ujumbe sio kwa ajili yake.
But verse 8, it was for the grace of God. He was given revelation, not for him.
Ingekuwa ni kwa ajili yake peke yake na huyu mtu amedharau, Mungu angeachana naye, Roho Mtakatifu angeachana naye.
If it was for him alone, and this man ignored it, God would have ignored it, and the Holy Spirit would have ignored it.
Lakini shida kilichosababisha mpaka Mungu aingilie kati ni kwa sababu ndoto ya Farao ilikuwa imebeba hatima ya suluhisho la njaa inayokuja kwa ajili ya ulimwengu mzima, sio taifa lake.
But the problem, what brings the intervention of God, is because the dream that carried by Pharaoh had the fate, the solution of famine that is about to come. It is for the nation.
Lakini ingekuwa ni taifa lake peke yake, Mungu yamkini angeachana naye apigwe nchi peke yake, njaa ingie peke yake.
But if it was for the nation itself, God would have ignored him for him to be punished and famine to intervene.
Lakini shida ya ndoto ya Farao ilikuwa imebeba hatima, ufumbuzi wa dunia nzima.
But the problem with that dream is that it carried the fate, revelation of the whole world.
Kwa ilikuwa haina namna yoyote ambayo Mungu angetulia kwa sababu ya ujinga wa mtu mmoja ambaye hataki kufuatilia ndoto, dunia iangamie.
There was no other means that God would have sat still because of the ignorance of one man that doesn't want to know about the dream for the world to be destroyed.
Na yeye amepata tu neema na rehema kwa Bwana, ikabidi amkoseshe Allah.
And he just got the mercy and grace from God.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri.
Ndio shida ya watu wengi ndio hii.
The problem with people is that
Shida ya watu wengi,
the problem with many people,
inawezekana kama ungefanikiwa.
there's a possibility that if you prospered,
Shida ya watu wengi wanapoota ndoto, wanatafuta appointment ya kwanza kwenda kutafutia tafsiri ya ndoto, wanaenda kwenye miungu, kwa watafsiri wasio sahihi.
when people have dreams, the first appointment, they find to get the meaning of the dream. They follow God, the wrong interpreters.
Iwe wewe uliyekaa hapa, iwe anayenisikiliza kwenye TV, kwenye YouTube au mahali popote.
Be it you who is seated here, or viewers all over the world, through YouTube or any other means.
Shida ya watu wengi, tunatafuta tafsiri za ndoto mahali ambapo sio sahihi.
The problem with many people, we find in the revelation of sin from wrong interpreters.
Kwa hautapewa tafsiri sahihi.
You will not be given the right interpretation.
Na mwenye tafsiri sahihi apewi nafasi ya kutoa tafsiri yake sahihi.
With the one who was,
Kuna mtu mmoja
there is one man,
kiongozi, sio kwenye nchi hii, kiongozi wa nchi nyingine.
a leader, but not in this country.
Nilipata ndoto ikajirudia mara ya kwanza, mara ya pili.
I got a dream. It repeated for the first time and second time.
Nikatuma watu wamtafute.
I sent people to look for him.
Ile ndoto tafsiri yake haikuwa nzuri.
That dream, the interpretation was not good.
Ilikuwa ni tafsiri ambayo inamwataki yeye amekosea.
It was an interpretation that involved him as an attack, one who attacked as a wrong person, just as Nebuchadnezzar and Daniel.
Kama ilivyokuwa kwa Nebukadneza na Daniel. Unajua ni rahisi sana kumwambia Frank, umeota ndoto, wewe unatakiwa utengeneze, uliboronga hapa.
It is easy to tell someone you had a dream and you did wrong.
Huyu ni mtu tu akawa. Lakini ni ngumu kumwambia kama namba 3, 4, 5 wakuu wa nchi huko, kumwambia wewe umeharibu, unatakiwa Mungu atakupiga.
But telling leaders that you did this wrong and that God is going to punish you.
Mungu atafanyaje?
God is punishing you.
Atakupiga na atakuondolea ufalme wako, atakuondolea nafasi yako na cheo chako.
And he will remove your position and your leader.
Tengeneza njia.
Make the way right.
Ni ngumu.
It is very hard.
Ni rahisi kukutafsiria engineer, huyu umekosea, njoo maombi ya rehema na nikakuongezea na vya kwangu vya kukusemeamo, kwa sababu wewe ni normal person.
It is easy to tell you, brethren, to come for mercy, and I could give you more information because you're just a normal person.
Lakini ni ngumu kumpata mkuu wa nchi au kiongozi mkubwa wa serikali fulani za dunia na ukawa na confidence ya kumwambia lazima utengeneze hivi.
But it is hard to get a leader or a prominent leader from a certain government of the world and have the confidence to tell them
Sasa ile ndoto ikanikosesha raha kabisa.
that dream,
Kwa kilichotokea, nikaanza kutuma watu wamtafute.
what happened? I started sending people to look for him.
Bahati nzuri wakampata. Wakamwambia, bwana, kuna Prophet Rolinga, kuna ndoto anakutafuta, ndoto fulani hii na hii.
They looked for him and found him, that there is Prophet Rolinga. There's a dream that he had and he's looking for you.
Bahati nzuri nashukuru Mungu ni kipindi hiki ambacho ukisikia Prophet Rolinga amekutafuta,
And I thank God it is this time that if you hear I've looked for you, he has a dream or he has a thing with you.
ana ndoto ameota au ana jambo na wewe, nashukuru Mungu kwamba imekuwa ni watu wenye kushtuka na kunitafuta.
I thank God that it has become, that it gives people doubt.
Lakini ingekuwa ni kipindi cha zamani, hata ukimwambia anasema nani ndo Prophet Rolinga? Lakini kuna mtu ana rekodi za nyuma za Prophet Rolinga na nini anaongea.
Instead of the past, people would ask, who is he?
Kwa hiyo obvious akiambiwa Rolinga anakutafuta, akwambia haya, naomba umlete mtu huyo.
But he's the man who had the record. When he was told that I am looking for him, he called for me.
Kwa nikashukuru ni kipindi hiki cha unaposikia Rolinga anakutafuta lazima uende.
I thank God that it's in this season that when they hear I'm looking for them, you must come.
Haijalishi uko wapi.
It doesn't matter where you are.
Nikaenda, nikapelekwa. Wanaonipeleka wenyewe unajiuliza hao niongee tofauti.
Unaingia sehemu kwa mara ya kwanza,
You go to a place for the first time.
makaguo yanayokaguliwa,
The way they check you,
unajiuliza ninaenda kwa Mungu au nini?
you ask yourself if you're going to God.
Lakini swali linakujia, huyu mtu anayelindwa hivi alikuwa mtoto, alicheza kwenye maji ya moto, Mungu akuteketea.
But the question asked,
Alicheza na alikula vyakula vibaya. Alikuwa mtoto anachezea maudongo, anakula vitu vingine vinge, hata pini ingemchoma. Lakini mbona hakufa?
this child would have eaten poisonous stuff but did not die.
Kwa nini asiamini Mungu huyu aliyemlinda kutokea huko mpaka huko?
Why shouldn't he believe in God?
Lakini unagundua kuna kitu kinaitwa mfumo.
But there is something you realize they call system.
Kuna wakati tu hata kama unatamani kumtegemea Mungu, mfumo utakubana.
Even if you want to believe God, the system will take hold of you.
Siku moja Frank aliniuliza akaniambia, baba, kwa nini sasa mtumishi wa Mungu hapo, kwa nini tu sasa siwe hivi? Issue ni mfumo. Kuna kiwango hata wewe ukifikia hautajiamlia kwamba mimi namwamini Mungu, niacheni niende Omega.
The issue is the system. There is a level when you get to, you will not decide for yourself that you believe God, leave me to go to Omega.
Watakwambia no, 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 no. Hiyo ni wewe.
That is you.
Mfumo unatuambia tunatakiwa tuende na wewe tukulinde.
The system tells us to go with you, to protect you.
Kuna hatua tu mfumo, sio wewe tena.
There's a step, not you alone.
Hawakulindi wewe, una Mungu wako ni sawa, unaendaga ni sawa, ulikuwaga unaenda, lakini sasa hivi ulipofikia huwezi kutuambia chochote, lazima uwe unataka ama utaki.
You used to go. But now where you are, you cannot tell us anything. It's a must, whether you want it or you don't want it.
Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo na hatua ambayo Mungu amekufikisha,
It is because of the system and the step that God has put you.
na ipo siku itakuwa hivyo.
And there's a day it will be like that.
Sasa nilipoingia kwa huyo nikamwambia, cha kwanza Mungu akanipa neno la maarifa.
When I got to that man, I told him, God gave me the word of knowledge.
Nikamwambia Mungu akubariki sana mheshimiwa kwa kazi njema unayofanya ya kuhudumia wananchi, lakini pia Mungu akupe rehema nyingi
May God bless you, Honorable, for the great work that you do to serve people. But also, may God put mercy on you for any place that you have not done righteous.
kwa mahali popote usipotenda haki, kwa sababu wewe ni mwanadamu, sio mtu hujakamilika.
Because you are a man and you're not a complete man.
Akasema amina, amina. Yaani unaiona ile amina, huyu mtu nini anaanza.
He said, amen.
Baadaye nikamwambia, mheshimiwa, unateseka sana na ndoto, hebu nihadisie ndoto yako uliyoota.
And I told him later on that you're struggling with dreams. Tell me about the dream you've had.
Akaniambia, zipo nyingi. Nikamwambia hapana, uliota wiki iliyopita mara ya mwisho na imekuwa inajirudia, usiogope, tukae hapa.
And he said there are plenty of them. The one you had last week, and it keeps reoccurring.
Akasema sasa stop, subiri. Akaita watu wake akasema, hebu nifungulie kule chumba private kile cha huko ndani huko ambako hatutasikiwa, naomba tafuta.
And he ordered them to open a private room.
Tukaingizwa huko kona kama sita hivi, ukaingia. Akasema sasa hapa tunaweza kuongea, huko hakuna vinasa sauti, huko hamna mavitu mengi, huku tunaongea sasa wenyewe huko.
And he was free to speak.
Sasa hebu nikuhadisie. Na sio kwamba nilikuwa sikumbuki, nakumbuka, lakini mazingira.
Let me tell you.
Sasa hapa tuongee. Akahadisia ni ndoto ile ile na nikamuongezea.
He told me about the dream, and I told him, do you know the meaning of that dream?
Nikamwambia sasa unajua maana ya ndoto hiyo? Ndio. Kuna hiki na hiki na hiki ulipitiwa, na sio ulipitiwa, bado hii roho inakutesa.
There is this and that. The spirit keeps tormenting you.
Achana na hii kitu kabisa.
Leave this thing.
Hii ni Mungu atakupiga, na atakupiga, atakuondolea heshima, atakudhalilisha.
This God will punish you. He will punish you and he will disrespect you.
Mungu ameshasema na wewe mara nyingi, hutaki kusikia.
God has already spoken to you several times, but you don't want to listen.
Stop it. Akacheka. Hivi prophet, umepita huko kote, hauogopi kwamba ninaweza nikaamuru akaku, yani unaongea na mimi kama umebadilika, unaongea na mimi kama mtoto hivi.
You've crossed all those places. Do you not fear that I can order them? You speak to me like a child.
Ujue mimi ni kiongozi.
You know that I'm a great leader.
Ujui kabisa umepita kwenye mara hivi, uogopi hata walinzi na nini?
Do you not fear the security man?
Nikamwambia mheshimiwa, siogopi wauao mwili, naogopa auae roho na ule ufalme ujao.
I told him, Honorable, I do not follow in the physical, but I fear those who are in spirit, in the kingdom that comes.
Kwa ukiamua lolote ni wewe, lakini pia sisemi kwa nia mbaya, nasema kwa mzigo na ule msukumo wa Roho Mtakatifu anachotaka utende.
If you decide anything, it is you. But I don't speak in bad will. I speak with the burden and the push of the Holy Spirit of what he wanted you to do.
Sitakusemea kwa sababu wewe ni mtu nikufurahishe, unipe sadaka yako na chakula chako na maji yako na mkate wako, ila nakusemea haya na mimi sijui nini kimetokea mpaka nakuambia kwa ukali.
I will not speak because you are a great man to make you happy, to give me your offering and food and drink and bread. I speak this. I don't know what has happened for me to tell you with harsh spirit.
Sio mimi, kwani nilikuwa naongea hivyo hapa.
It is not me.
Sasa sielewi huu ukali umetoka wapi, lakini huu ukali ni hasira ya Mungu, ni ukali wa Mungu, na anakuponya wewe na anakusaidia wewe.
I don't understand where this harshness comes from. But this is the anger of God. It is the anger of God, and He is healing you and helping you.
Kwa wewe ukiamuru hayo ni wewe.
So if you decide that, it is you alone.
Akasema tungepata maprofeti kama wewe duniani tungeheshimu hata viongozi wa dini tungeheshimu sana.
If we had a prophet like you, we would have respected other leaders.
Lakini inatufanya tusiheshimu kwa sababu ukimpata mtu akipata fursa ya kuongea na wewe anaanza kukupa mahitaji yake ya taifa, ya familia, ya huduma, anataka hiki, anataka hiki.
But what makes us not to disrespect is that when they get a chance to speak to you, he brings their needs, the needs of the family, of the service, and what they need.
Kwa hiyo unasema sasa huyu kama ni mtu wa Mungu mara anaanza hivi, basi mwisho wa siku unaona tu it's okay. Sasa wewe umefika hapa hujaniambia chochote, unakuja tu na ujumbe wako.
At the end of the day, we ignore. But you have come here, you have not asked me for anything. You just came with your message.
Wengine akifika anabadilisha ujumbe wake, anataka kuleta mahitaji yake.
Other people change their message and want to bring their needs.
Tukamaliza. Mpaka leo tunavyoongea ni marafiki.
Until today, we speak as friends.
Huyo kiongozi wa hiyo nchi ya huko.
The leader of a certain country.
Na akiwa na jambo tu lazima aniulize.
And if he has anything, he must ask me.
Akiwa na nini atanipigia? Akiwa na nini atanipigia?
If he has anything, he must call me.
Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawapendi tafsiri za ndoto.
A lot of people don't want the definition of sin.
Kwa sababu hawataki kusikia ukweli juu ya kile ambacho Mungu anasema na wao.
It's because they don't want to hear the truth about what God is speaking to them.
Usifurahie tu ndoto yenye tafsiri nzuri.
Do not be joyful about a dream with good definition or interpretation.
Furahia hata ndoto yenye tafsiri mbaya ambayo ina maonyo ndani yake, ina marekebisho ndani yake, ina toba ndani yake.
Be happy with bad interpretation that have warning.
Kwa sababu Biblia inasema kila mwana ambaye Mungu Bwana umpenda umrudi.
Because the Bible says
Kwa unaposikia Mungu ana hasira anapambana na wewe, ujue kabisa anakupenda, lakini kuna mahali unakosea, anataka akurekebishe ili akubariki wewe na vizazi vyako.
he wants to put you in the right way so that he can bless you with your generation.
Si kuna mtu unanielewa? Mwambie yako tafsiri ya ndoto.
Tell your neighbor the interpretation of sin.
Mstari wa 8, Mungu ikabidi ashughulike na Farao.
God had to deal with Pharaoh
Ashughulike kuhusu hii ndoto.
to deal about that dream.
Angalia mambo yanayotokea.
Look at what happens.
Mstari wa 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri.
Ndio. Shida ni hii, waganga. Waganga.
Magicians.
Kulikuwepo na miaka fulani, kulikuwa kuna mtu anaitwa msoma nyota.
In certain time, there was a man called
Nikiwa bado mdogo kijana kuliko sasa. Sasa hivi bado ni kijana lakini tayari na ujana una machua. Amen. Unajua kuna vijana premature na vijana walio machua, alafu kuna vijana watu wazima.
Amen. There is youth who are premature and youth who are matured and those who are grown and old.
Haleluya. Sasa mimi nishatoka kwenye premature, niko kwenye ujana wa kumachua naelekea ujana wa utu uzima.
I have moved from premature and I'm in maturity going to the level of elderly.
Sasa nikiwa bado kijana premature,
While I was a premature young man,
nilikuwa nasikia kuna mtu anatafsiri ndoto na walikuwa wanaandika paka kwenye magazeti, nge, punda, nini.
I heard there is one interpreter of dreams, and they used to write.
Mimi nikasema huyu mtafsiri wa ndoto na mtafsiri wa nyota.
And they say, this dream interpreter and star magician,
Na hata Wakristo, viongozi wa taifa, viongozi wa dunia, wafanyabiashara walikuwa wanaenda pale, anaambia mzee mimi, akabidi aende mbali, akaanza kuandika kwenye magazeti.
even Christians and great leaders, leaders of the world, businessmen, they used to go there.
Kwa mtu ananunua gazeti kuangalia mimi nyota yangu ya nge, nyota ya punda, mwezi huu utapata nini, mwezi huu, mwezi huu. Ni mapepo na ufahamu uliofungwa.
It is demons. And
Kwa wewe mwezi mzima unaongozwa na mapepo ya yule mtambuzi aliyeandika kutambua mwezi wako, na kwa sababu yanakuongoza vile vitu vinakuwa hivyo kama vilivyoonekana.
the whole month, you are led by demons of that star interpreter that decided to interpret about your month. But because they lead you, it means everything will look like how it looks there.
Alipata umaarufu mkubwa sana,
You get a lot of fame.
umaarufu mkubwa sana.
He gained a lot of fame.
Na alikuwaga huku Dar es Salaam nadhani, tulikuwa tunasikia Dar es Salaam.
And he was in Dar es Salaam.
Unajua vituko vingi vyote vinaanzia Dar es Salaam. Akapata umaarufu.
He gained fame.
Na ikitokea shida wanasema tumtafute, anatafutwa, analetwa, anaambia kuna hiki na hiki, hii tafsiri yake nini.
And when the problem comes, he would be looked for and explained what happened, and he would give the definition.
Lakini shida ya ufalme wa giza, mwenye agano akiondoka kile kitu ukoma.
The problem with the kingdom of darkness, when the man of covenant comes, everything dies.
Toka alivyoondoka, sio alipata mrithi, sio mrithi, ikaenda ikaenda.
When he left,
Siku hizi haipo, haisikiki.
it disappeared.
Kama ipo ni mara chache, haivumi tena,
It is not hard. And it is not hard.
haivumi tena. Lakini kuna watafsiri wa ndoto akina Daniel ambao wapo mpaka leo.
But there are dream interpreters like Daniel who are here till today.
Ila unamfikiaje na unamjuaje?
How do you get to him and how do you know him?
I wish Mungu atanipa muda,
God will give me time.
nitasaidia watu kwa kuanza kuwaandikia tafsiri ya ndoto hata kwenye magazeti.
I will help people from writing the definition of dreams, even through magazines.
Kama unatamani kuishi kupitia ndoto na mwezi na neno la kinabii, kama Omega, I will give you a word of prophet kwa ajili ya mwezi, kwa ajili ya wiki.
If you want to live with that, I'll give you the word of the week.
Hilo neno ndio litaamua maisha yako wiki hiyo.
And that word is the one that will interpret your life for that week.
Lakini sio kwa waganga.
But not from witch doctors.
Akaita waganga, alafu
He called magicians.
Na watu wote wenye hekima walioko.
ndio.
Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 9.
Ndio.
Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo.
Ndio.
Mstari wa 10.
Ndio.
Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji.
Ndio. Ndio.
Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 12. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana.
Kijana palikuwa na nani? Kijana mwenye umri wa miaka 30 sasa. Anaitwa nani? Sema kijana.
Say young man.
Sema kijana.
Young man.
Kwenye kitabu cha Yoeli anasema, nami nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili.
And I'll pour my spirit over all people with body.
Vijana wenu wa kike kwa wake watatabiri, na vijana wenu wataota ndoto.
All youth of men and ladies will prophesy and will have dreams.
Kuna vijana hapa?
Are there youth in here?
Kuna vijana? Kuna vijana premature, mature na wanaoelekea utu uzima mpo? Tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 mlimani kwenye maombi mwezi ujao.
8th and 9th and 10th. We're going to the mountain to pray.
Vijana, nawapenda vijana kwa sababu wanayo nguvu.
Youth. I love youth because they have strength.
Tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 ni safari ya kwenda mlimani kuomba.
8th, 9th, and 10th. It is a journey to go to the mountain to pray.
Tulikuweko na nani?
Palikuwa na kijana Mwebrania,
Na kijana Mwebrania.
mtumishi wa mkuu wa askari.
Ndio.
Tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake.
Akamtafsiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Uko tayari kutafsiri kama ndoto yako ilivyo?
Are you ready for the dream interpretation?
Uko tayari kusikia hata magumu?
Are you ready to hear the hard things?
Uko tayari kusikia hata yanayomhusu baba yako, mama yako mzazi?
The most difficult things about your mother and your father?
Uko tayari kusikia hata kama ndugu zako ndo wanatenda hayo?
Are you ready to hear, even if it is your relatives who are doing
Amen.
Ukitoka hapa usitoke na panga.
that? After that, do not live with a sword.
Ukatoka na panga kama mtu wa Musoma.
Do not live with a sword like a man from Musoma.
No. Vita yetu si juu ya damu na nyama.
Our war is not in the physical, but it's upon the world of the spirit.
Ni juu ya ulimwengu wa roho. Na silaha zetu zina nguvu hata ya kuangusha ngome katika ulimwengu wa roho.
And our weapons have power to fall all strongholds in this world of darkness.
Kwa hiyo uko tayari hata kumjua kama ni baba yako, ni mama yako, kama ni mkeo mpenzi, kwamba ndo mtesi.
Are you ready to know, even if it's your mother, your wife?
Uko tayari? Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Watu wengi wanaota ndoto lakini hawako tayari kuipata tafsiri halisi ya ndoto.
A lot of people dream, but they are not ready to know the real interpretation of dream.
Hawako tayari kuipata tafsiri halisi ya ndoto.
They are not ready to get the real interpretation of the dream.
Anasema alikuwepo kijana
There was a young man,
Mwebrania.
a Hebrew,
Alikuwepo kijana Mwebrania.
a young man, a Hebrew.
Alimpa kila mmoja tafsiri ya ndoto yake kama ilivyo.
He gave each one an interpretation of their dream as it was.
Tafsiri ya ndoto yake kama ilivyo.
Interpretation of the dream as it was.
Sasa swali linakuja, uko tayari kupata tafsiri ya ndoto yako hata kama hiyo ndoto inahusu madhara hayo yanatokana na familia, yanatokana na mtu wako wa karibu, yanatokana na uliyemwamini sana ofisi ukamkabidhi, yanatokana na yule uliyempa umeneja na ukurugenzi kwenye kampuni yako, yanatokana na dereva wako au msaidizi wako.
The question comes, are you ready to get the interpretation of your dream, even if that dream concerns the nature of your family, concerns the nature of your closest person, concerns with the most trusted man, and you handed over the office, comes from the man that you gave the big position in your company, comes from your driver or your helper.
Hata kama uko tayari kujua tafsiri, hata kama yanatokana na mtu unayemwamini sana, uko tayari?
Even if you're ready to know the definition, interpretation, even if it comes from the person that you trust, are you ready?
Wewe. Shida ya watu wengi,
The problem with many people,
wanaweza kawa wako tayari kusikia, lakini reaction ya baada ya kusikia wanaharibu kila kitu.
they could have been ready to hear, but the reaction after hearing is changes everything.
Wanaharibu kila kitu.
Changes everything.
Mpaka ukomae Ujue hii vita ni ya kiroho, sio ya kimwili.
Until you mature. And this is the spirit world and not the physical.
Umesikia yule mama alikuwa anaendesha matrekta yule.
A woman that was driving a tractor,
Trekta lilipanda mti ajui. Trekta liligonga likapasua kila kitu ajui. Kijana mfanyakazi wake mwaminifu anakuja mpaka Dar es Salaam anakoishi yeye, ananunua spare, anarudi kijijini, anafunga, anapata hela, anafanya kazi.
a very trusted security man, comes to Dar es Salaam and buys the spare parts and clothes them,
Yeye amefungwa ufahamu.
works and gets money. But her senses were closed.
Lakini nikafurahia reaction yake aliyoichukua baada ya kujua.
But I liked up after the reaction.
Akasema hata huyu sio yeye, tatizo liko kwangu.
She said, even it is not him, the problem is with me.
Malizia.
Ikawa kama vile alivyotutafsiria ndivyo ilivyotokea.
Ndivyo ilivyotokea.
Mimi nalirudishwa katika kazi yangu na yeye alitundikwa.
Ndio alitundikwa akafa. Sasa
Ndipo Farao akapeleka watu akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani.
Akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani, akanywa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao ili atoe tafsiri
Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
For him to interpret of the dream.
ya ndoto. Unapoota ndoto ukaona moyo wako umefadhaika baada ya ile ndoto.
When you dream and you find sadness in your heart, when you dream and you wake up
Unapoota ndoto ukaona umeamka alafu una amani, au ndoto imeshajirudia zaidi ya mara moja, inataka kuelekeana na kufanana, ujue hiyo ndoto ina message ndani yake.
and you're not in peace, or the dream has repeated itself more than once, and it goes to repetition, it means that dream carries a message within.
Tafuta tafsiri yake,
Find the meaning.
ina ujumbe ndani yake.
It has message within it.
Na mashambulizi mengi yanatokana na ndoto.
And a lot of challenges come from the dream.
Sasa hiyo ni taarifa ambayo Mungu alikuwa anaileta kwa Farao ili kujua majira yanayokuja ni majira mabaya.
That is information that God brought to Pharaoh to know of the season coming that are bad.
Majira mabaya.
The bad season coming.
Mwaka 2019 niko kwenye maombi, niliota ndoto ikawa inajirudia.
2019, I was in prayer and I had a dream.
Nikamtafuta muumini mmoja nikamwambia, Bwana ombea ndugu yako. Nikatafuta, nikatafuta.
And I told him to pray.
Nikachelewa kumpata. Ile ndoto ilitimia ndani ya siku mbili.
That dream was fulfilled in 2 days.
Niliposikia niliumia sana.
After I heard, I felt so bad.
Nikasema yamkini ningempata mapema wakachukua hatua, yule kijana labda asingekufa.
Had I found him to make a step, that man would have not died.
Ndoto, taarifa.
Dream.
Na hii taarifa ilikuwa ni kwa ajili ya nchi, sio nchi yake tu, kwa ajili ya dunia nzima.
This revelation was upon the country. Not his country, but for the whole world.
Dunia nzima.
The whole world.
Dunia nzima.
The whole world.
Ukisoma 41 hiyo, 56 na 57, utaona hii njaa ilikuwa ni kwa ajili ya dunia nzima.
If you read 41, 56 through 57, you see this famine was upon the whole world.
Kumbe kulikuwa kuna janga la njaa, kama tulivyopata janga la corona dunia nzima.
The same way we got the problem with Corona.
Usifikiri watu hawakuzungumza, walizungumza, watu walipata ndoto, lakini watu walipuuza kama wakati wa Nuhu.
People spoke about it. People had dreams, but people ignored, just like in the season of Noah.
Nuhu anawaambia jamani, kutakuja gharika, mafuriko, nini? Anatengeneza safina, watu wanampita wanamcheka Nuhu. Nuhu huyu kweli mweu kweli, hii jua kali kama hivi linavyochoma utafikiri sasa hivi Dar es Salaam jua kali, alafu nawaambia kuna mvua itanyesha hapa, mjipange. Watu wanaona wewe jua Rolinga huyu sasa amepotea. Jamani, hili jua hili lina fumbo ndani yake. Hili jua lina fumbo. Kuna mvua kubwa inakuja.
There's great rain coming.
Jipangeni. Hii mvua itaharibu vitu vingi.
Be prepared to destroy a lot of things.
Wengine mtabebewa nyumba zenu.
A lot of people, your houses will be taken.
Jamani, tutengeneze, tuimarishe. Kama nyumba yako imekaa tenge, bomoa, tengeneza vizuri.
Strengthen your houses. Make them proper.
Sasa jua kali hivi, mvua gani hiyo?
In ignorance due to the weather.
Jamani, ndio nawaambia mimi, mvua inakuja kubwa isiyokuwa na kikomo.
And I tell you, a great rain is coming. One that does not stop.
Mungu anataka kusafisha nchi.
God wants to clean the country.
Watu wamekuwa wagumu, gharika linakuja.
People have become stiff, so the hurricane is coming.
Mungu ashaapa wakati wa Nuhu hamna gharika.
And in the time of Noah, people ignored it.
Haya, subirini muone. Saa zinakuja, miezi kadhaa tu, michache, haizidi hata miezi 5 6.
The time comes, few months, not more than 6, not 2, or 1.5.
Hata miezi miwili siioni, hata moja na nusu. Si hamtaki kuja kanisani, ndio mtakaa nyumbani vizuri. Unapambanaga uende kazini, hata kazi unakoenda utaenda. Hata unapokaa penyewe nyumba hutaiona ya maana, utatamani ukimbilie Omega na uwezi kufika.
Even where you stay, you feel like coming to church, but you'll not be able to come here.
Si wewe mvivu, hutaki kusali.
Saa inakuja hutakuja.
You don't want to pray. Time will come that you'll not be able to come here.
Na utatamani hata usikie Rolinga anafanya mitambo haifanyi kazi vizuri, network hamna, hakuna hata Zoom, hakuna hata YouTube, hakuna hata mafundisho.
And you even wish to see him. There will be poor network, no Zoom or YouTube.
Ulichonacho sasa ndio kitakusaidia mafundisho.
What you have is which will help you.
Utarudi kwenye diary, utarudi kwenye Biblia, ndio utapata nguvu ya kuomba.
The knowledge. You got your diary and your Bible.
Sasa uandiki notes, usikilize, una downloaded voice, una vipindi, una masomo kwenye simu yako, uyapati live.
And that's when you get the strength. But you do not take notes. You do not listen. You don't have a downloaded voice. You don't have sermons. You don't have sermons in your phone. And you can't get them on live.
Hakuna mtu alikuwa anajua Israeli kutatokea vita wapigwe, Hamas wawaue, hamna.
No one knew what Israel will happen in Israel.
Lakini watu waliongea Israeli imemuuzi Mungu. Ile wale ndege wamechana chana bendera wakachana chana.
People spoke about Israel.
Jamani, hiyo ni ujumbe. Na watu wakasema jamani mwe makini, Mungu amekasirika.
God is angry.
Waisraeli walisema sisi ni watoto wa mwisho, taifa la last born wa Mungu, hakuna kufa.
The Israelites ignored it. That we are the last born of God.
Lakini wakapuuza.
We do not die. They ignored it.
Leo hii kwa mara ya kwanza Israeli imepita miaka 50 toka vita imetokea.
But today, for the first time, 50 years,
Hali kama hii na tarehe zile zile.
this season, in this time, they've never died more than they've died this season.
Hawajawahi kuuawa kufa kama walivyokufa kipindi hiki. Kuna message kwa ulimwengu.
It's a message to the world.
Anasema nanyi mtakapoona mtini umekatwa, alafu majani yakaanza kuchipua, mjue ni nyakati na mwana wa Mungu yuaje. Wanachopigania ni nini?
What they're struggling between
Wanachopigania ni eneo lile lile la msikiti, hekalu la Suleiman.
is the same position.
Wakishinda wakatoa, wakajenga kanisa, hekalu likarudishwa, Yesu anarudi.
If they build a church, God will come.
Ulimwengu utatikiswa.
The world will be shaken.
Utatikiswa.
Will be shaken.
Watu wanaofuatilia, rudi kafuatilie unabii niliotoa mwaka 2011, mwaka 2021 mwezi wa 6, ibada ya tarehe 6 mwezi wa 6.
People that are following, go back and follow the prophecy that I gave in 2011, 2021, in June, 6th of June, go and follow about.
Kafuatilie. Niwaambia corona hii mnayoisikia 2020, 2021, 2022, 2023 itapotea.
I said, this corona that you hear in 2020, 2021, 2022, 2023, it will disappear.
Hautasikia corona tena.
You'll not hear about it again.
Lakini wakati huo kitaandaliwa kitu kingine kipya kikubwa kizito kuliko corona.
But in that season, another thing will be prepared, great and mighty than corona.
Na nikamwambia 2023, 2024, 2025 kuna kitu kitatokea hapo.
And I told them in 2023, 2024, 2025, there is something that will happen.
Gharika zito kuliko la corona, wimbi zito, pandemic nzito, mlipuko mzito.
A great problem will come, a great wind, a very big explosion.
Kasikilize kule.
Go and follow.
Nikamwambia na mtashangaa kuna maeneo hamjawahi sikia vita, mtaisikia.
And you learn there are things that you never heard of war, but to hear them now.
Na nakumbuka nilisoma Hosea sura ya 2 na sura ya 4 nadhani.
And I read Hosea chapter 2.
Nikasema mwambieni si nini na nini vitu kadha wa kadha.
And I said, tell them of the several things.
Kasikiliza wewe ibada ya tarehe 6 mwezi wa 6, nimekusaidia.
Go and listen to that sermon of 6th June 2021.
Tarehe 6 mwezi wa 6 2021, kasikilize. Leo tuko mwaka wa pili, si
This is the second year.
utashangaa yote
And you'll be amazed that all things that people are talking about in silence are all things that I spoke about them on 6th June when my father was said to rest.
ambayo watu wananungunikia chini chini ndo yote niliyozungumza tarehe 6 mwezi wa 6 wakati baba yangu amelala. Usiku wake jana yake baba TB Joshua amekufa tarehe 6 mwezi wa 6.
The night he died, the next day, that is what I said.
Kafuatilia ibada niliongea nini. Ukishasikiliza hautagundua kwamba haya mambo yanatokea leo ni mapya, Mungu hajawahi sema.
After you listen, you not see this as new things.
Aliwahi kusema lakini watu wakasema ni ndoto tu, ni maneno tu.
He said them, but people ignored it. They're just words.
Kaisikilize mwanzo mpaka mwisho.
Go and listen it from the beginning to the end.
Na usikilize na ibada ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huo huo.
And listen to this sermon of 8th of August of the same year.
Hizo ibada hizo. Tarehe 8 mwezi wa 8.
8th of August.
Na yenyewe ilikuwa Jumapili. Kasikiza hizo ibada kuanzia hiyo muda mwezi wa 6, huo mwezi wa 7, tarehe 8 mwezi wa 8, tarehe 6.
Listen to those sermons.
Kasikilize.
8th of,
Utaelewa kwamba kila kinachotokea Mungu aliwahi kusema, aliwahi kuzungumza.
and you realize that everything that happens, God spoke about it.
Lakini je, watu wanashikaje?
But how did people respond?
Watu wanapuuza, watu wana ignore, ndoto, ni maneno watumishi, siku hizi kuna msemo anasema anatafuta kiki.
People ignore it. People ignore it as words and dreams,
Endelea kusema anatafuta kiki.
looking for fame.
Nuhu aliwaambia hivyo hivyo na gharika ikatokea.
Noah said the same way, and the hurricane came. A dream.
Ndoto ya Farao akakosa ufumbuzi, akazalao mara ya pili, mara ya tatu.
Dream of Pharaoh lacked interpretation. He ignored it. For the second time and third time, God,
Mungu akamletea roho yake ikafadhaika. Roho yake ikafanyaje? Ikafadhaika. Mstari wa 56 na 57 unaona kilichotokea kwenye ndoto ilikuwa ni dunia kupigwa na kufa, kama asingetokea Yusufu kijana mdogo wa Kiebrania.
verse 56 and 57, you see what happened. In the dream was the world to be destroyed if Joseph did not appear.
Soma 57.
Mwanzo 41 kuanzia mstari wa 56.
56.
Njaa ikawa katika dunia yote pia.
Dunia yote. Kwa hiyo tafsiri ya ndoto ya Farao ilikuwa ni njaa ya dunia yote.
The interpretation of that dream was famine of the whole world.
Oh!
Yusufu akazifungua ghala zote, akawauzia Wamisri.
Akazifungua ghala zote. Ndio.
Njaa ikawa nzito katika nchi ya Misri.
Ndio.
Watu wa nchi zote wakaja Misri kwa Yusufu ili wanunue nafaka, kwa sababu njaa imekuwa nzito katika dunia yote.
Ndio. Katika dunia yote. Dunia yote.
The whole world.
Yusufu anakuwa mkombozi.
Joseph became the savior.
Hebu imagine kama Farao asingempata Yusufu akampa tafsiri na wakatunza chakula.
If Pharaoh did not find Joseph and give him the interpretation and stored food.
Na unaiona nchi ya Misri leo unayoiona, ilikuwa kipande cha nchi ya Misri hakikuwa kikubwa kiasi hicho.
And you see the country of Egypt. It was a part. It was not as big as that.
Kiliongezwa na Yusufu sababu watu walifika hatua hawana chakula na hawana hela, wakawa wanasogeza mipaka ya nchi.
It was added by Joseph because people came. They did not have money. They had to shift the boundaries.
Yusufu anamwambia tuchukue kipande, wakaanza kutawala baadhi ya maeneo ambayo walikuwa hawayatawali, akayaingiza kwenye utawala wa Farao.
And they started taking over the places that they did not have and put it in under the leadership of Pharaoh.
Ni kama labda Namanga pale mwishoni upande wa Kenya njaa imekuwa, wanasema jamani tuwape mahindi mle Kenya, hiki kipande kirudi kiwe cha Tanzania, wanasogeza. Sijui Horohoro inasogeza. Pale Uganda Mtukula inasogea. Huku sijui Masasi huku kama unaenda huko Zambia huko inasogea pale mpakani. Kwa wakajikuta wamepanuka kwa sababu ya hekima ya Yusufu.
They found that spread because of the wisdom of Joseph.
Sasa hiyo ni message kutoka kwa Mungu anayosema na watu.
That is the message from God. He says to people, how does the devil plant his own thing?
Shetani anapandaje vitu vyake? Ndoto kutoka kwenye miungu
The dream from gods
ambayo tumesema ni mapando.
that we have termed them as plants.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 4 inaongelea kwa habari ya ndoto zinazotoka kwa shetani ambazo zinahusu mashambulizi.
Dreams that come from the devil.
Kumbukumbu la Torati sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto, akikutolea ishara au ajabu,
Ndio. Ndio.
ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule
Sasa haya mandoto haya sasa ni shetani, ndoto zinazotoka kwa shetani azielekezi kwa Mungu.
These dreams are God's. The dreams that come from God.
au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Ndio. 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 Umeona?
Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu.
Kwa kumfuata Bwana. Sasa hizi ni ndoto zenye mashambulizi.
These are dreams of affliction.
Na ndoto za mashambulizi ukiamka unajikuta uko kwenye situation ya maumivu.
And dreams that carry affliction, when you wake up, you find yourself in a situation of pain.
Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 27, Biblia inasema nimeteswa sana kwenye ndoto.
If you read the book of Matthew, the Bible says, I have been afflicted in my dream.
27:19. Kuna watu wanateswa.
There are people that get afflictions.
Mateso yaliyoko mwilini yalianzia kwenye ndoto.
Affliction from the physical come from the dream.
Ila ukuconcentrate na hiyo ndoto.
But you did not pay keen on the dream.
Leo una shida ya figo, lakini ukifuatilia utagundua uliwahi kuota unakula vyakula kwenye ndoto, au uliwahi kuota kuna mtu mnapigana akakupiga ubavu wa kulia, na leo mpaka leo unashangaa una maumivu kwenye hilo eneo.
Today you have problem with your... But if you find out, you realize that you dreamt eating in the dream, or you're fighting with somebody from the right side, and until today you have pain in that area.
Unaota unatembea, ghafla una sehemu unafikiri umekanyaga msumari au umekanyaga mwiba, unautoa lakini unavunjikia.
You dream that you're walking, and you reach somewhere, you step on a thorn. You remove it, but it breaks inside.
Mpaka leo mguu wako haufanyi kazi.
Until today, your leg does not work.
Kuna sehemu shetani alipanda kitu, ndio leo unashangaa hilo tatizo haliishi.
There is a place where the devil planted something. That's why today you realize the problem is not ending.
Na kama ni pando la shetani kupitia ndoto, uwe na uhakika hata uende kwa maspecialist wangapi, kilichoingia kwa roho kinatoka kwa roho.
And if it's the plant of the devil through the dream, be sure that even if you go to any specialist, whatever came in the spirit will come through the spirit.
Watu wengi matatizo ya kiroho tunayatafutia ufumbuzi wa kimwili.
A lot of people, the spiritual problems, have found solution through the physical.
Biblia inasema msizitegemee akili zenu.
The Bible says, do not depend on your brain.
Kuna mambo ya kiroho na kuna mambo ya kimwili.
There are things of the spirit and there are things of the physical.
Madaktari wanatibu, lakini anayeponya ni Mungu.
Doctors heal, but one who heals is God.
Doctor treats, God heals. Ukiona treatment ya daktari imefeli, muhusishe Mungu 100%.
If you see failure in the treatment of the doctor, involve God for him to stand 100%.
Atakuponya, atakutibu na atakuponya yeye.
He will heal and deliver you.
Kuna Kuna mapepo kazi yao ni kucreate uwe busy ili usimgundue.
There are demons whose work is to put you busy for you not to realize them.
Kwa sababu akikuacha, kama ilivyo kwamba usipokuwa busy kwa Mungu ukawa free, yataanza kuja mawazo ya uzinzi, usherati na nini na vitu kama hivyo.
Because if they leave you, if you're not busy with God and you're very free,
Biblia inasema Daudi ambavyo hakwenda vitani ndo alienda kuzini na mke wa Uria.
the Bible says when he did not go to war, he went to commit adultery.
Space unayoiacha uiipi ratiba, shetani anaijaza ratiba.
The space that you leave without a timetable, the devil fills it.
Na space unayoiacha shetani anaipa ratiba. Na ile space ambayo shetani haipati, Mungu anaipa ratiba.
And that space that the devil does not get, God gives it timetable.
Kwa kuna watu shetani anakupa ubize wa vitu vyake ili Mungu asipate muda na ratiba na we kukufungua kwamba hii ni shida.
There are people where you get busy with his things so that God not to get time with you to deliver you and show you the problem.
Soma Mathayo, nimalizie.
Read the book of Matthew.
Mathayo sura ya 27 mstari wa 19.
Mathayo sura 27 mstari wa 19.
Ndio.
Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Ndio. Mwenye haki. Nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili
Leo yake.
Kuna watu wanateswa. Unaota unakosa amani. Kuna mtu ndoto inakutesa toka msichana mpaka leo una wajukuu.
Dreams have tortured you from
Toka una nywele nyeusi mpaka leo zimekuwa nyeupe.
since you had dark hair to gray hair, and you have had the same dream without interpretation.
Ndoto fulani inakutesa na hujawahi kujua ufumbuzi wake. Muulize jirani yako, ndoto gani inakutesa?
Ask your neighbor, what dream torments you?
Lakini kuna asilimia kubwa nyingine ya watu, ndoto yoyote ambayo inaharibu maisha yako unaisahau.
But there's a huge percent of people that whatever dream that destroys your life is the one that you forget.
Na ndoto yoyote ambayo ina baraka, taarifa ya baraka unaisahau.
One that carries blessing, information of blessing, is one which you forget.
Ndoto zile ambazo hazinahusu wengine unazikumbuka.
One that involves other things is which you remember.
Kama unaota ndoto unasahau, my dear, you are in trouble.
If you have a dream, you dream and you forget, you're in trouble.
Kama unaota ndoto unasahau, uko kwenye changamoto, unatakiwa utafute msaada.
If you get a dream and you forget, it means you're in a challenge.
Na pia kama uoti kabisa, wewe jua lango lako la ndoto limefungwa na wewe uko kwenye hatari kubwa.
And if you don't dream at all, it means your gate of dream is closed and you're in great danger.
Kama lango lako la ndoto limefungwa, maana yake huwezi kujua hatari yoyote, unaishi gizani.
It means you cannot know of any problem. You live in the darkness.
Kwa kama uoti kabisa, jua kabisa adui amefunga lango lako la ndoto, kwa sababu anajua wewe kila ndoto utakayoota ndivyo itakavyotokea hivyo hivyo.
If you do not dream at all, just know that the enemy has blocked your entrance of dream. It means with every dream is what will happen.
Ukiota kesho unafanikiwa, kesho yake lazima kitu kitokee.
If you dream prosperity, it means something must happen.
Kuna watu ambao wamepewa neema ya kuota vitu vinavyotokea na havichukui muda.
There are people who have received grace to dream things that happen and they don't take time.
Adui huwa anashughulika nao.
The enemy deals with them.
Sasa uko kundi gani? Unaota unasahau, hauoti kabisa.
You don't dream at all.
Ukiota unapuuza au
And when you dream, you ignore.
unateswa kwenye ndoto.
Or you get tormented in the dream.
Uko kundi gani? Rudia huo mstari.
What group are you in?
Mathayo 27:19.
Mathayo sura 27 mstari wa 19.
Ndio.
Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto.
Nimeteswa mengi leo katika
Ndoto kwa ndoto. Ndoto.
Mshike mkono jirani yako, mwambie kuanzia leo mateso ya kwenye ndoto yanaisha.
Hold your neighbor's hand and tell them from today, the torture from the dream end here.
Yaani ndoto za kula chakula unakula.
The dream of you eating and you're eating.
Nightmare, zile ndoto mapepo mapepo majini mahaba humo.
Demons and marine spirits.
Mkilala tu una.
When you sleep, you start eating.
Nilikupa mfano baba mmoja kila akilala tu anaanza kusema nye nye nye, fanya kazi fanya kazi.
There was a man, whenever he sleeps, he starts talking to people.
Anaanza kupanda ngazi. Mke wake anasema yani namfunika shuka na yani ukimfunika tu ni kama analiona shuka huko amefumba macho, anaanza kupanda.
I cover him. And he starts coming on top of the bed sheet.
Mwingine akilala tu hata kwenye gari anaanza
Whenever he sleeps, even in the car,
nye tawapiga ngumi.
and he starts talking in the dream.
Akilala tu anaanza kuongea.
Whenever he sleeps, he starts talking.
Mwingine hata kwenye kiti tu akipitiwa ka usingizi anaanza.
On the chair, he starts snoring.
Ukimuuliza huyu anakoroma kama simba, kumbe kwenye ndoto Aishatengenezwa, kuna miungu ya wanyama inayomvamia kwenye ndoto, inampa kunguruma kama hao wanyama.
In the dream, there are gods of animals that attack him in the dream, and they give him strange voices.
Anaweza akawa haoti, lakini muungurumo wake anachukuliwa.
He could have not be dreaming, but how he screams.
Kuna mtu tu akilala anaanza
Whenever he sleeps, he start eating.
jiuliza huyu.
And
Akilala tu anaanza kutafuna midomo. Akilala tu anaanza kutafuna.
whenever they sleep, they start biting their mouth.
Mwingine akilala anafanya matendo ya tendo la ndoa.
They start,
Anaanza kujinyonga nyonga. Na unaona kawaida tu.
and you find it very normal.
Unafikiri kwenye hiyo ndoa mtakaa amani? Kwenye hiyo ndoa lazima mtashikana ngumi.
In that marriage, you must start fighting.
Ndio hiyo inapelekea ndoa nyingi zinavunjika.
And that is what brings broken marriages.
Ndoa nyingi migogoro haiishi. Kumbe imeanzia kwenye ndoto.
And it started from the dream.
Kumbe umeoa mke wa mtu.
You married somebody's wife.
Umeolewa na mme wa mtu.
You are married to somebody's husband.
Tena yule mke wa mtu anasema sisi ni wa kwetu toka mtoto, tulikabidhiwa na bibi yake, babu yake.
And that wife, they say, she's ours from childhood.
Mwingine anasema huyu ni mme wetu.
And you say, this is our husband.
Mna share mme.
You're sharing husband.
Umefanikiwa kushika simu ya mme wako kuisoma message.
You have successfully received your message.
Si ushike na message za rohoni za wake wa kiroho. Unamlinda. Message gani imeingia? Wewe umeona huyu? Kama una upako na wewe ni mzuri kumfuatilia mmeo mkeo, fuatilia mpaka message za kiroho.
If you have the anointing, and you can follow about their messages, follow about the spiritual messages as well.
Kama una uwezo huo, acha Mungu amlinde.
If you don't have that ability, let God protect them.
Hofu ya Mungu itakutana naye. Yesu atakutana naye, atamgonga kwenye moyo, atakaa vizuri, atanyooka.
The fear of God will meet him. He will meet God, and it will be knocked on their heart, and it will be in straight line.
Huwezi kumlinda mtu mzima ambaye umekutana naye wote wana ndevu.
You cannot get hold of a grown man.
No, huwezi. Acha kujitafutia stress.
Do not look for trouble.
Bwana atakutana naye, Mungu atamlinda.
God will meet him. God will call him.
We piga maombi.
Just pray.
Mwambie yako maombi.
Tell your neighbor prayers,
Ndoto.
dreams.
Kuna mwingine akilala tu anaanza kuota analia.
Some of you, when you sleep, you start crying and tears dripping,
Yaani anaanza kulia, unamwona amesinzia lakini machozi yanatiririka. Yanatiririka hayakomi.
and they don't stop.
Ametulia, amesinzia kabisa.
He's asleep, but tears keep coming out.
Machozi tu yanatoka. Na ukimuuliza ulikuwa unaota, anasema hapana sijaota.
And when you ask about what they were dreaming, they deny what they're dreaming.
Lakini akilala tu machozi yanatoka. Mwingine akilala tu hata umwekee AC baridi kama fridge, yeye jasho linamtoka na anatoka jasho kwenye kipaji cha uso na kwenye pua.
Some of you, whenever you sleep, even if you put on the air conditioner, they just end up sweating from the forehead and their nose.
Kuna vitu ndio maana tunasema any familiar spirit. Kuna vitu kwenye jamii ni kama vya kawaida, kumbe sio vya kawaida.
There are things in the society that are normal, but they are not normal.
Lakini kwa sababu vimekuwepo, imekuwa desturi, vinachukuliwa kama ni vya kawaida.
But because they have been there, they are taken as familiar.
Sio kawaida.
They are not familiar.
Usitazame kama wanavyotazama watu wengine.
Do not look like the other people look at them.
Tazama kwa macho ya kiroho kwamba hili jambo sio la kawaida.
Look at them in the spirit eye. That this certain thing is not normal.
Sasa kama kuna shambulio lolote lililoshambulia uchumi, biashara, kazi, wokovu, watoto, cheo, nafasi, lilitokea kwenye ndoto, leo linaondoka na utashangaa watu wale wale waliokukataa ndio watakao kukaribisha.
If there is any challenge or tribulation upon your economy, salvation, chain of the family that happened in the dream, today, I live and you realize the same people that denounced you are the ones that will welcome you.
Narudia tena, kama kuna shambulio lolote lililoharibu maisha yako,
If there is any challenge that destroyed your life,
kama kuna shambulio lolote lililoharibu maisha yako, leo halitapata nafasi, lazima liharibike.
if there is any challenge destroyed your life, today it will not have a chance. It must be destroyed.
Amen. Nimesema leo nimekupa mfano wa ndoto ambazo zinaongelea miungu zinazotoka kwa shetani, zinazotoka kwa muovu,
Today, I have given an example of a dream that concern gods, that come from the gods, that come from the devil,
kwamba shetani anapanda vitu, kazi yake ni kupanda.
that the devil plants things. Their work is to plant.
Unaweza ukakasirikia watu hawakupendi, kumbe chanzo ni ndoto.
You could be getting angry at people that they don't love you, but the source is the dream.
Unaweza ukafikiri unaonewa, kumbe chanzo ni ndoto.
You could think that people, the source is the dream.
Hata wao sio wao, kuna source.
They're not aware. There is a source.
Sema nimeteswa sana kwenye ndoto.
I have been tormented in the dream.
Kumbuka ulimwengu wa roho ndio unaongoza ulimwengu wa mwili.
The spirit world is the one that leads the physical world.
Spiritual world control the physical world. Nilikwambia ulimwengu wa roho ndo kunapatikana vyote.
The spirit world is where you find everything.
Hiki unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili ni sehemu ndogo sana ya vilivyoko ulimwengu wa roho, na ni matokeo ya ulimwengu wa roho.
What you see in the physical is a very small part of the things that are in the spirit world, and it is the result of the spirit world.
Ukiona kuna bahari, kuna maji, kuna maji yako ulimwengu wa roho.
If you see there is water, there is water in the spirit world.
Biblia inasema Mungu akaumba mbingu na nchi.
God created heaven and earth,
Anasema na akatengeneza maji juu na chini.
and he created water above and below.
Kila unachokiona hapa ulimwenguni
Everything that you see in the physical world comes from the spirit.
kimetokea rohoni, na hii ni chembe, ni sehemu ya mfano wa vilivyoko huko.
And this is an example of what is in the spirit world.
Mwanga huu unauona unaotokana na jua, kwenye ulimwengu wa roho kuna mwanga angavu sana usioweza macho ya kawaida kuutazama, ila huku kimeletwa kidogo kinachoendana na huku.
The light that you see that comes from the sun. In the spirit world, there is great light that your eyes cannot bear to see. But what you see it's coming small than what looks there.
Kwa lugha nyingine, vyote unavyoviona kwenye ulimwengu wa mwili
In other words, everything that you see in the physical world
ni viashiria au ni alama ya vilivyoko ulimwengu wa roho.
is a symbol, is a sign of what's in the spirit world.
Unapoona giza usiku, kwenye ulimwengu wa roho kuna giza kubwa totoro kuliko giza hili unaloliona la usiku.
When you see darkness at night, in the spirit world there is great darkness, more than the one you see here.
Nimeteswa sana kwenye ndoto.
I've been tormented in the dream.
Ukisoma Ayubu sura ya 4, kuna watu wanaota leo.
If you read the book of Job today, if there is any dream that you have had
Kama kuna ndoto umeota, hata sijasema tafsiri yake, tafsiri yake itajitafsiri kwenye maombi.
and have not known of the interpretation, the interpretation will come from prayer.
Sura ya 4 mstari wa 12 14. 12 mpaka 14.
Ayubu sura ya 4 mstari wa 12. Basi nililetewa neno kwa siri,
Nililetewa neno kwa siri,
sikio langu likasikia manong'ono yake.
sikio langu likasikia manong'ono yake. Endelea mstari wa mpaka 14, 12 mpaka 14.
Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu, hofu iliniangukia na kutetema.
Ndio. Ndio. Uangukiapo wanadamu. Hofu. Ndoto nyingi za usiku wa manane ndo ndoto nyingi za mashambulizi. Watu walipolala, shetani akapanda magugu kwenye kitabu kile cha Mathayo 13.
When people slept, the devil planted.
Watu walipolala usiku wa manane ndo watu wengi wanalala 444.
When people slept, had deep sleep, midnight, when they sleep in a deep sleep.
Unajua kwenye ulimwengu wa roho kuna ulimwengu wa roho unaitwa ulimwengu wa roho wa usingizi, unachukuliwa.
In the spirit world, there is a world called this world of sleep where you're taken.
Hofu iliniangukia na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu yote.
Ndio.
Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu, na nywele za mwili wangu zilisimama.
Zilisimama, nywele za mwili zikasimama. Unaota ndoto unashtuka, unasikia kama mpaka hizi nini hivi vinyweleo nini wanasema hivi?
You get a dream and you wake up.
Unasikia kama hizi bum.
Goosebumps. Goosebumps.
Goosebumps. Nywele zinasimama. Yaani unasikia kama ni kitu unasikia. Au uliwahi sisi tumekulia huko vijijini, unatembea kwenda shule unaamka saa 9 saa 10.
You feel body trembling. When you wake up at midnight going to school and you feel heat at certain places.
Unapita mahali unasikia kuna joto tofauti na pengine. Ushakuwa unatembea njiani unasikia sehemu pamoto kabisa. Mbona hapa pamoto? Mpaka unatamani urudi. Unapapima, mbona hapa joto lake? Sasa wa huko mjini hamna, sisi tuliokulia vijijini huko. Lakini unapita sehemu nywele zinasisimka zote, mwili wote. Sasa sio vya kutisha, vya kweli kabisa.
The whole body, in truth.
Kwa kuna hali ya kiroho ya mahali ambapo mipepo inaweza ikawa ipo.
There's a spirit situation of the place where the demon could be there.
Ndoto.
Dream.
Anasema nywele zikasimama, mwili wangu goosebump. Unasikia mwili kabisa. Umeamka kwenye usingizi, ndoto. Usingizi umekuacha.
You wake up from the dream. The dream has left you.
Jua hiyo ndoto ina message ndani yake.
Just know that that dream has a message within.
Na walalapo usingizi.
And when you sleep,
Mathayo sura ya 13
Matthew chapter 13,
mstari ule wa ngapi? Ule mstari wa 25 anasema
verse 25.
shetani akapanda magugu ya 24.
Mathayo sura ya 13 mstari wa 25.
25.
Lakini watu walipolala,
Lakini watu walipolala, akaja Adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
akaja adui yake Akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Sasa wengi watu wanapolala katikati ya usingizi wako mzuri, katika nafasi ya kupumzika, shetani anapanda magugu, anapanda mapando yake,
When people sleep, means their sleep. In the great rest, the devil plants tares, plants its own plantations,
anapanda vitu na huwezi kuviona hapo.
plants things, and you cannot see them.
Miaka inaenda, Biblia inasema wakati ngano ilipotaka kuzaa ndo magugu yakaonekana.
Years go by. When the wheat was about to,
Kwa nini yasionekane kwenye mbegu? Shetani anakupandia kitu leo.
the devil plants things today.
Unaota ndoto unakula vitu, unaota ndoto umepigwa, unaota ndoto mtu kakuchoma kisu.
You dream that you're eating things, or you're beating, or you're torn by a knife.
Baada ya hapo unashtuka, maisha yanaendelea. Baada ya miaka 5 ndo inaanza kutokea matokeo ya kile ndoto ya kuchomwa kisu.
When you wake up, life goes on. But after 5 years, the result starts coming to the physical.
Unaambia sijui ubavu, sijui bandama zimejaa maji, sijui kitu gani.
You get pain on your side body.
Kumbe ni kile kisu ndoto uliota miaka 5.
It is that knife that you dreamt 5 years ago.
Leo sura ya 15 mbele kule ya Mathayo hiyo hiyo mstari wa 13 anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Leo kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni na Yesu Kristo, iwe kwenye ndoto wapi, lazima ling'oke kwa jina la Yesu Kristo.
Every plant that is not planted by the Heavenly Father, be it in the dream, it must be uprooted in the name of Jesus.
Lazima ling'oke kwa jina la Yesu.
It must be uprooted in the name of Jesus Christ.
Lazima ling'oke kwa jina la Yesu.
It must be uprooted in the name of Jesus Christ.
Uko tayari kung'oa?
Are you ready to uproot?
Uko tayari kushughulika nalo?
Are you ready to deal with it?
Anasemaje 15:13?
Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Umeona? Sasa kuna watu mapando, mepandiwa vitu kwenye ndoto, mepandiwa roho fulani kwenye ndoto, hasara.
The things that are planted in your dream, planted a certain spirit in the dream, loss.
Kuna mtu hata umkabidhi milioni 100 leo, mwezi zimeisha.
The people, even if you give them 100 million, a month it's over.
Leo baba wengi wanawalaumu wake zao, nimekupa hela ya mtaji, umeishaje wewe?
Today, a lot of fathers blame their wives that they give them money.
Huna matumizi mazuri.
They don't have good responsibility.
Usiishie tu kumpa hela mume wako, mke wako.
Don't give them money.
Kabla hujampa hela, mpeleke kwanza afunguliwe.
Before you give them money, take her for deliverance.
Kama umempa mara ya kwanza imepotea, mara ya pili, mara ya tatu, sio tatizo.
If you have given up for the first time, it has disappeared. Second time and third time.
Inawezekana hata yeye mwenyewe hajui.
It could have been herself does not know.
Wewe umekuja kunifilisi, kabla sijaoa maisha yangu yalikuwa yanaenda vizuri, sasa nimeoa mambo yanaharibika.
Before I married, my life was okay. But now I'm married, things get destroyed.
Wewe sio mwanaume.
You're not a man.
Amen. Nilipokuwa sijakuoa mambo yalikuwa yanaenda tu, sasa nimekuleta wewe, utakuwa agent wewe, umenifilisi,
Before I married you, things were in good order. But now you are an agent to take my money and bring loss.
Kumbe shida huyu ndoto.
The problem is the dream.
Sawa, kuna wanawake wanatumika na kama vile ambavyo wanaume wanatumika.
The people that are used,
Kuna mapepo yanaweza kawa anatumia mume wako kukuharibia maisha yako.
that demons could use your husband to destroy your life.
Kuna mapepo yanaweza kutumia mke wako kuvuruga mfumo wa maisha yako.
That demons could use your wife to destroy the system of your life.
Lakini Mungu hajawahi kutengeneza mapepo. Mungu ametengeneza mtu kwa mfano wake.
But God did not create demons, created man by his likeness.
Kwa jua kuna spirit ina operate ndani yake.
Means there's a spirit.
Ishughulikie, ikitoka pepo alipotoka bubu akanena.
Deal with that spirit. Where the demon comes, the God will speak.
Kuna watu hata apate kazi nzuri, hakai kwenye hiyo kazi mwaka, lazima afukuzwe au ashushwe au ahamishwe.
The people, even if they get a good job, does not sustain in 1 year. Must be removed.
Kuna watu hata apate tenda, akipata ile hela haikai.
That even if they get a great job deal, it cannot stay.
Kuna watu hajawahi kukaa kwenye cheo au kwenye nafasi, kwenye position zaidi ya miaka miwili mitatu.
They have never sat on any position other than 2 or 3 years.
Lazima atolewe, lazima ahame, lazima ahamishwe, lazima, yani yeye atulii.
They must be removed. They must be changed. They are not settled.
Kwa ni ngumu sana kutengeneza ripoti yake nzuri ya mfumo wake wa kazi na CV yake nzuri, kwa sababu wakati anaanza kujipanga hayupo.
It is difficult to make a great report in their system of work and CV, because when they are planning to make, he's not there anymore.
Kumbe kwenye ulimwengu wa roho,
In the spirit world,
pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni ling'olewe leo kwa jina la Yesu.
a plant that is not planted by God in heaven must be uprooted today in the name of Jesus.
Amen.
Ling'olewe leo kwa jina la Yesu.
Must be uprooted today in the name of Jesus.
Amen.
Ling'olewe leo kwa jina la Yesu.
Must be uprooted today in the name of Jesus.
Amen.
Kama narudia tena sentence hii, kama kuna ndoto yoyote
If there is any kind of dream that you have dreamt that destroys your life, I want to tell you, today is the end.
uliyoota inayoharibu maisha yako, nataka nikwambie leo ni mwisho leo. Na kama hiyo ndoto umeisahau baada ya ibada ya leo, nataka nikwambie hiyo ndoto itakuja kama skrini kwenye TV, kama kioo live, na itajirudia na itakuwa ina ufumbuzi ndani yake.
If you have forgotten that dream, after today's service, I want to tell you, that dream will come as a vision and screen, and it will repeat itself, and it will have revelation.
Narudia tena, Kama adui ameiba
If the enemy has stolen your dreams, has stolen your interpretation, if has made you forget, has blocked your senses not to remember.
ndoto zako, ameiba tafsiri zako, kama adui amekusaulisha, amefunga ufahamu wako usikumbuke, leo nakurudishia ufahamu wako kwa jina la Yesu.
Today I return your senses.
Leo nakurudishia ufahamu wako kwa jina la Yesu.
I return your senses in the name of Jesus.
Pando lolote, na kama hizo ndoto zinatokana na dhambi yoyote, hiyo dhambi ipo damu ya Yesu itufanyiayo upatanisho.
Any plant, and if those dreams come from the root of any sin, there is the blood of Jesus that brings,
Hiyo damu itaenda kila kona yenye mashtaka na yenye madai, itafuta, na kila mamlaka ya ndoto ya mateso itaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
that blood will go to any corner that carries your burdens, it will delete, and every authority of problem and dream will be destroyed in the name of Jesus Christ.
Kama kuna ugonjwa, kuna udhaifu, kuna kiungo chochote kinauma, kuna namna yoyote unapata mashambulizi, lakini chanzo ni ndoto au ni ushirikina, today
If there is any disease, weakness, any part of the body that is paining, anywhere that you're getting attacked, but the source is dream or witchcraft, today,
their time has expired.
muda wao umeisha.
Amen. Acha Mungu akuletee ndoto kama ya Yusufu yenye matokeo. Akuletee ndoto kama ya Daniel yenye matokeo. Akuletee ndoto kama ya Yakobo yenye matokeo. Wote ndoto ambayo inakupa connection na Mungu kwa jina la Yesu.
Have a dream that brings a connection with you and God.
Wote ndoto ambayo inakupa connection na Mungu kwa jina la Yesu.
Have a dream that brings a connection with God in the name of Jesus.
Uko tayari kushughulika?
Are you ready to work?
Uko tayari kuharibu mfumo?
Are you ready to destroy the system?
Uko tayari kuharibu utaratibu wao?
Are you ready to destroy the system?
Simama juu. Yes.